Sababu ulituvumilia ili tuendelee kuishi hapa duniani. Tunapoona machafuko tunazimia moyo, hata na sisi wenyewe ni wadhaifu, hatuna haki inayokamilika. Ni hivi tunaomba utusamehe ili uweze kupokea shukrani zetu. Damu ya mwanao Yesu Kristo itutakase ili tuweze kukubaliwa machoni pako. Kusanyiko hili tunaliweka mbele yako Baba, ili uwepo wako uonekane hapa, utukufu wako tuangazie na kutufunika. Tunaleta semina iliyo mbele yetu hapa mbeleni tarehe 23 mwezi huu. Baba, tunakuomba uweze kuiandaa, maana wewe ndiye mweza yote. Wote wanaojiandaa kwa ajili ya kuja, Baba, uondoe vikwazo na changamoto ambazo zinaweza kujiweka mbele zao, ili siku hiyo Baba tutakapokutana Kaishanjiro, wote walio na nia wakiwa wamepata uwezo, tutakushukuru. Tuandalie riziki itakayowalisha wote, malazi bora, afya njema, ili tangu mwanzo wa mkutano huo hadi mwisho tutakapoona uwepo wako tutakushukuru. Watakaotoka katika nchi za mbali utawasafirisha, watakaotoka katika maeneo ya nchi hii utawasafirisha. Mapato yanayotakikana Baba, tunakuomba ufanikishe wana na binti zako walio katika juhudi za kutafuta matumizi yatakayofanya kazi yako katika semina hiyo. Tunakumbuka pia wagonjwa, wengine wao tunawafahamu, lakini na wengine hatuwafahamu, bali wewe unayoishi mahali pote duniani unafahamu wagonjwa wote walioko majumbani kwao, walioko hospitalini, akiwemo dada Mama Ganza anayetibiwa huko Aga Khan na wengine ambao wanatibiwa hospitali tofauti. Wote tunaombea Baba, tukiamini kwamba wewe ni daktari mkuu, unaponya magonjwa yote. Hebu unyoshe mkono wako kwa wagonjwa hao uweze kuwaponya, na wakiona maajabu yako, wakipata mafanikio ya kuweza kupata afya njema, watakushukuru Baba yetu. Basi tazama, tuko hapa kwa ajili ya kusoma neno lako na kwa ajili ya maombi. Usikilize maombi ya kila mmoja wetu, wale ambao wanaomba kwa sauti na wale ambao wanaomba kimoyomoyo. Unatazama mioyo yetu Baba, dua zetu unazijua na kuzisikia. Hebu Baba Mwenyezi Mungu uweze kusikiliza maombi yetu na kutujibu. Tazama neno lako tutakalolishwa na lile ambalo tumelishwa Baba, tunaomba lizingatiwe ndani ya mioyo yetu na ndani ya maisha yetu, tuweze kufanyia kazi yale ambayo umetupatia kuyaamini. Ni hivi tunaomba tukiamini kupitia jina la Kristo Yesu Bwana wetu.
Amen.
Amen. Sasa tunataka kujifunza somo linalosema kuishi maisha ya toba. Kuishi maisha ya toba ama kuishi katika maisha ya kutubu. Toba ndiyo kutubu. Ni kweli? Hili ni neno ambalo tunapashwa kulizingatia sana, sababu somo ambalo tumelipata limetuonyesha Adamu wa kwanza na Adamu wa ngapi?
Wa pili.
Wa pili. Huyu Adamu wa kwanza kuna neno ambalo Ayubu amelitaja, liliandikwa na Musa, sababu kitabu cha Ayubu si Ayubu alikiandika, bali ni historia yake iliyoandikwa na Musa. Tuko pamoja pale? Musa aliandika vitabu 6. Ni kitabu cha Ayubu, ni kitabu cha Mwanzo, ni kitabu cha Kutoka, kitabu cha Walawi, kitabu cha Hesabu na kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Tumepata vitabu ngapi? 6. Ndivyo vitabu Musa aliandika. Kwa hivyo kitabu cha Ayubu, mahali ambapo ndugu ametusomea sura ya 31 fungu la 33. Ayubu alisema, je, mimi nimewahi kuficha dhambi zangu kama Adamu? Si ndivyo ameuliza? Ni kweli Adamu alificha dhambi zake. Yeye na mke wake wakataka kuwekelea dhambi zao kwa Mungu. Si ni kweli? Si ndivyo tumesomewa na mwalimu? Walitaka kuwekelea dhambi zao kwa Mungu. Mungu ndiye alisema si vema huyu mtu awe peke yake.
Peke yake.
Yake.
Lakini huyu mtu anasema huyu mke uliyenipa ndiye amenifanya nifanye dhambi. Imagine. Kana kwamba angeishi peke yake asingetenda dhambi. Na Mungu ameona si vema aishi, yani kile kitu ambacho si chema kingemletea dhambi kubwa kuliko kuishi na mke.
Mm.
Mungu alitambua. Tuko pamoja pale. Na mke naye eti huyu nyoka uliyemuumba.
Nimedanganya.
Huko kuwekelea dhambi kwa Mungu. Lakini sababu matokeo ya dhambi yalikuwa mabaya, Adam aliishi katika maisha ya toba kusudi haki ipatikane inayokamilika, lazima pawepo na toba.
Za toba.
Japokuwa hapo mwanzo alificha dhambi yake, lakini baadaye akaona kuificha
Hakuna wokovu.
hakuna amani, hakuna wokovu. Ndiyo maana katika kitabu hiki cha PP hiyo sura ya 6, kwa Kiswahili ni ukurasa wa 55, lakini kwa Kizungu ni 82. Anasema paragrafu ya mwisho kwa Kiswahili, maisha ya Adamu yalikuwa ya huzuni, unyenyekevu na kutubu kwa kile alichokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi huwa wanauliza, kwani Adamu ambaye ndiye mwanzilishi wa dhambi atapata uzima wa milele kweli? Na Biblia hakuna sehemu iliandika kwamba Adamu akatubu. Hakuna fungu la Biblia linaandika kwamba Adamu alitubu. Lakini hii chapter ya 3 ya Biblia inayosema kwenye fungu la 17 ambapo Mungu anasema, tazama naweka uadui kati ya nyoka na mwanamke, na kati ya uzao wa nyoka na uzao wa mwanamke. Mungu akatia uadui.
Uadui.
Ule uadui mnafikiri ulikuja bure? Kusema Mungu anaweka uadui kati ya nyoka na mwanamke na uzao wa nyoka na uzao wa mwanamke. Mungu hakusema hilo tu bila toba. Ndiyo maana hili andiko linakuja kwa kuhakikisha kwamba wazao wa Adamu kutubu kwao si wao walianza kutubu, bali Adamu mwanzilishi wa dhambi Edeni ndiye alianza kutubu. Tuko pamoja? Adamu aliishi maisha ya huzuni, ya unyenyekevu na ya kutubu kwa ajili ya kile alichokifanya. Alipoiacha Edeni, wazo la kwanza lazima afe lilitimia, lilimtia hofu. Aliunganishwa na uhakika wa kifo kwa mara ya kwanza katika familia yake wakati Kaini mzaliwa wake wa kwanza alimuua ndugu yake akiwa amejawa na kusikitishwa kwa dhambi yake mwenyewe na kuongezewa na kifo cha Habili na kukataliwa kwa Kaini, Adamu alianguka kifudifudi Na kulia. Alishuhudia ongezeko la uchafu ambao hatimaye ungesababisha dunia kuharibiwa kwa maji, na ingawa tamko la kifo lililotolewa na muumba wake lilikuwa limeshaonyesha hatari, hata hivyo, baada ya kuishi takriban miaka 1000 alishuhudia matokeo ya dhambi. Aliona kwamba ilikuwa ni rehema iliyotolewa na Mungu katika kukatisha maisha ya maumivu na huzuni.
Mm.
Hapa kuna mambo ambayo Adamu katika miaka ile ambayo mwalimu ametuambia hapa, wanasema takriban 1000, yani karibia, ilikuwa karibu kutimia miaka 1000.
Takribani
1000.
takribani
Yani ni kama karibu ni inakaribia 1000, lakini uhakika Biblia imesema ni miaka 930
kweli
30.
na 30. Hapa kile ambacho ninataka mjue, hiyo miaka yote ambayo Adamu alikuwa akiishi, alipokuwa akiona leo wanyama wanakufa, kesho mtoto wake amekufa, kesho yake unaona kwamba dhambi yake kwanza, utukufu aliyokuwa amevikwa na Mungu alikuwa ameondolewa. Si ameona aibu ya uchi, akataka majani ya miti ajifunike. Hiyo ndiyo mwalimu ametuambia ni kujitafutia haki, ndiyo urithi wa Adamu alitupatia. Lakini Mungu akamuvika ngozi za wanyama, ambao hizo ngozi ndizo zilikuwa mavazi ya wanyama. Kutolewa ngozi, hakuna mnyama anayeweza kutolewa ngozi akiwa hai, lazima awe amekufa. Huyo mnyama aliyetolewa ngozi yake alikuwa akiwakilisha Kristo ambaye ndiye Adamu wa pili wametuambia, si ndio? Lakini kwa nini Adamu na Hawa wameishi maisha ya toba, wakazaa Habili ambaye amekufa akiwa mwenye haki, Kaini anabaki? Kwa nini hapo tunaona aliyepata haki mwengine ni Seti? Kaini hatujamuona akipata haki. Kaini hakuishi maisha ya toba. Tuko pamoja?
Mm.
Kaini hakuishi maisha ya toba, hakutubu dhambi zake alizozifanya mbele za Mungu. Aliua, alikuwa mkaidi kwa Mungu. Mungu anamuuliza naye anamjibu vibaya. Si Biblia inaonyesha namna alizungumza na Mungu? Hebu fikiria kuongea na Mungu usitubu, unakosa toba na umeongea na Mungu. Ikimaanisha kuna watu wengi ambao walienda makanisani wakabatizwa, wakahubiri, wakaimba, wakatoa sadaka, lakini hawataenda mbinguni. Sijui kama hapa mnanipata vizuri. Hari abantu binjiye mu idini, barabatizwa, bararirimba, barabwiriza, banarasenga, batura n'amaturo, ariko ntibazaja mu ijuru. Hao watu ambao hawataenda mbinguni na walienda kanisani na walibatizwa na walihubiri wako. Mimi ninaposoma hiki kisa cha Kaini na Habili, watu ambao ni ndugu wawili walizaliwa kwa tumbo moja, walikuwa na imani ya kuamini Mungu moja. Siku wanaenda kwa ibada kumtolea Mungu kafara, ndiyo siku ile ile kabla hawajarudi nyumbani, Kaini alimuua Habili.
Imeshangaza sana.
Hivi si tumekuja kwa ibada, kwa maombi. Hebu fikiria hapa hapa tuongee mabaya, hapa hapa tupigane mbele za Mungu. Si walikuwa wangali mbele ya Mungu? Mmoja naomba, mwingine anaomba.
Mmoja maombi yake hayakubaliki, mwingine yanakubalika. Na hiyo huwa linakwaza watu wengi. Unakuwa na mgonjwa na mimi nakuwa na mgonjwa, tunaabudu kanisa moja. Wewe unaombea mgonjwa wako wala hatapona. Mimi wa kwangu namuombea siku mbili tatu ameinuka anaenda kazi. Zero linatokeaga. Hebu fikiria, tuko hospitali moja, wa kwangu wiki moja amerudi, wa kwako mwezi, miezi miwili, mitatu, wengine kazi zao zinaendelea, wewe bado unashughulikia mgonjwa. Wengine wanasema lakini kwa nini Mungu mimi hanisikii? Kwa nini Mungu hajanijibu? Wengine wanachoka.
Wanachoka.
Ndivyo ilivyofanyika kwa Kaini. Maana Kaini alileta sadaka zake akaziweka hapo. Kuni ziko hapo lakini hapana moto. Habili naye alileta sadaka zake akaweka hapo. Kuni ziko lakini hawashi moto. Ni kuomba Mungu mwenyewe anawasha moto. Hey. Habili anaomba dakika mbili tatu nne, moto unashuka unateketeza sadaka zake. Kaini anaomba dakika 10, anaomba saa nzima, anaomba. Sasa wewe hautatoka hapo, moto haujashuka. Unafikiri ni jambo jepesi kutoka hapo, sadaka zako zikiwa zingali hapo, mwingine zimeteketea, utaziacha hapo, utarudi nazo, itakuwaje? Mungu hakustakabali Kaini na sadaka yake.
Ya.
Tangu wakati huo mpaka leo kuna wengi ambao wanaomba kama Kaini. Aha. Hapa tunaona ya kwamba Adamu alikuwa akiomba, akiomba msamaha, akitubu, akiangalia hatari. Ikafika wakati akaona namna dunia itagharikishwa na maji.
Na maji.
Miaka 2000 iliyopita akayaona. Akaona mafuriko, akaona namna nyumba zitagharikishwa na maji, akaona watu wakilia, wakubwa kwa wadogo, wakiomboleza, wakiomboleza, wakiomboleza. Sema hiyo ni matokeo ya dhambi yangu. Unafikiri alionaje? Dunia ambayo imejaa watu wadogo kwa wakubwa, warefu na wafupi, wote wote, wa miaka 100, wa miaka 200, wa miaka 300, wa miaka, sababu wakati huo walikuwa wakiishi miaka zaidi ya 200, 300, 400, 500. Wote hao wakigharikishwa na maji. Akayaona. Mungu wangu, nisamehe, nisamehe Mungu wangu, nisamehe. Kumbe mimi ndimi chanzo cha maangamizi haya yote. Tuko pamoja? Kuishi maisha ya toba ndicho kichwa cha somo letu.
Ya toba.
Yesu alipokuja hapa duniani, kabla ya Yesu kuna maneno ambayo Yeremia 33, 35 mstari wa 15. Mkatusomee hayo.
Yeremia
Yeremia sura ya 35 mstari wa 15. Mungu hupenda toba.
35:15 panasema hivi: pia naliwapeleka watumishi wangu wote manabii kwenu ninyi,
Yes. Mm-hmm. Mm.
nikiamka mapema na kuwapeleka nikisema, rudini sasa, kila mtu na aiache njia yake mbaya, mukatengeneze matendo yenu, wala msiwafuate miungu wengine ili kuwatumikia, nanyi mtakaa katika nchi hii niliyowapa ninyi na baba zenu, lakini hamukutega masikio yenu wala hamukunisikiza.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. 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 Mm. Aha.
Mungu anasema mimi tazama, nilikuwa nikituma nikipeleka watumishi wangu manabii. Anasema nilikuwa nikiamka mapema na watuma, nasema rudini, kila mtu aache njia zake mbaya. Kwa Kiswahili wanasema tengeneze,
Tengenezeni.
Tengenezeni.
lakini kwa hii lugha wanasema mwihane imirimo yanyu, mtubu matendo ye.
Yenu.
Kwa Kizungu anasemaje mama?
I have sent also unto you all my servants the prophets, rising up early and sending them, saying, Turn ye now every man from his evil way, and amend your doings, and go not after other gods to serve them, and you shall dwell in the land which I have given to you and to your fathers. But you have not inclined your ear, nor hearkened into me. Information.
Asante. Hapa kwa Kizungu wanasema amend, si ndio?
Amen.
Aha. Kwa Kiswahili wanasema mtengeneze.
Tengeneze.
Tengeneze.
Kwa lugha hiyo wanasema mnihani.
Tubuni.
Mhm.
Tuko pamoja? Ndio maana lugha huwa wakati mwingine si kamusi. Yaani Biblia si kamusi. Kana kwamba utasoma eti kwa lugha ya Kiswahili ukute kwa Kiingereza ni hivyo, kwa Kiswahili ni na kwa Kinyarwanda ni hivyo. Kuna namna msemo unapita kwa njia nyingine, lakini bado lengo ni
Ni moja.
Moja.
kutengeneza, kuamend, kuihana, kutubu.
Tubuni.
Yaani ni neno linaloelekeza kutoka sehemu hii ili ugeuke uende kwa sehemu hii. Tuko pamoja? Kila ambacho Mungu alikusudia kwa watu wake, aliona mienendo yao kule wanakoelekea ni kuba.
Ni kubaya.
Alikuwa anatuma watumishi wake manabii kusudi kile watafanya ni kuelekeza, kugeuza nia za watu wa Mungu. Kule wanaelekea, wanaambiwa jamani, hiyo njia inaenda kwenye mporomoko, hiyo njia inaenda shimoni, hiyo njia inaenda motoni, tokeni kwa njia hiyo
Karudi.
mkarudi. Lakini watu wanaoenda mahali wanapenda, hata ukiwaambia ni motoni wanaenda tu, hata ukiwaambia ni baharini wataenda tu, hata ukiwaambia ni kwa mto mkubwa usio na daraja wataenda tu, sababu wanaenda mahali wanataka.
Wanataka.
Iwapo ni hatarini, hawataki kurudi. Wanamjibu Mungu aje? Hatutaki. Hatutaki.
Hatutaki.
Ukisoma Yeremia sura 6 mstari wa 16 kuna neno ambalo linasema
6:16 panasema, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, i wapi njia iliyo njema, mukaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
ndiyo.
Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Imagine. Chini kunasema nilisema, aha, chini.
Chini, nami niliweka walinzi juu yenu wakisema, isikilizeni sauti ya tarumbeta.
Tena.
Lakini walisema, hatutaki kusikiliza.
Imagine. Mungu anaona kila mwanadamu utakayemwona hapa duniani anajua kwamba ni msafiri. Ni kweli ama si kweli?
Ni ukweli.
Kweli.
Hasa hasa watu wengi wanapofika kwenye kilio ndio utasikia hata mpagani anasema, oh, duniani sisi ni wasafiri. Oh, duniani sisi ni wapitaji. Oh, yaani hata na mtu ambaye haendi kanisa anajua ni msafiri wa kwenda wapi?
Usafiri.
Ni msafiri wa kwenda wapi?
Kwenda mbinguni.
Oh, mbingu. Bila kuamini. Imagine. Oh, duniani sisi wote ni wasafiri. Oh, yaani mama anasema sisi ni wasafiri, baba anasema sisi ni wasafiri, lakini kumwambia njoo kanisa atakwambia mm-mm. Kwa sababu duniani sote ni wasafiri. Ndiyo maana Mungu alituma manabii, ambia nendeni mkawaambie wote mnaosikia, simameni kwanza mahali unafika. Simama mahali unafika. Kuna mambo mawili utafanya. Kwanza ni matatu. Ya kwanza ni kusimama. Hiyo mbio yako unaiacha. Achana na mbio yako, usimame kwanza. Ya pili ni kuona.
Ukaone,
Ya tatu kuuliza.
uliza,
Sio kusimama uone. Kuna namna unaweza kuona lakini usielewe.
usielewa,
Uulize. Sababu njia ni nyingi, uulize hii wapi njia iliyo njema, nipate kupita katika njia hiyo. Walijibu, hatutaki.
hatutaki.
Achana na mambo yako, sisi tuko na mbio zetu hizo, iwe ni motoni twende. Hivyo ndivyo wanadamu walivyo. Usifikiri ni wavulana na wasichana peke yake, sababu hao ndio tunatazama. Yes, wasichana wale, wavulana, hata na wazee. Hey, hata na wazee wakongwe, ukimusikia ako na vision zake zile ndefu sana, kana kwamba ataishi miaka 1000. Tegeni masikio mkasikilize sauti ya tarumbeta, hatutasikia. Wanaotazama ni wale walio na macho, wanaosikia ni wale walio na masikio, wanaouliza ni wale walio na kinywa. Mungu anajua kwamba tumepewa vinywa ili tuulize, tuongee. Tumepewa macho ili tutazame, tumepewa masikio ili tusikie.
Tusikie.
Lakini mwanadamu hataki kutubu. Aha. Yesu naye alisema nini katika Injili ya Mathayo sura 3 mstari wa 2?
Mathayo 3 mstari wa 2 panasema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Anza na mstari wa kwanza.
Wa kwanza, siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbingu umekaribia.
Huyu ni Yohana 11, 3:11.
11 panasema, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Asante sana. 4:17.
4:17 panasema, tokea wakati huyo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbingu umekaribia.
Hapa haya mafungu ambayo yamesomwa kwa Biblia, Mathayo 3 mstari wa kwanza na wa pili, Mathayo 3 mstari wa 11 na Mathayo 4 mstari wa 17 ni maneno yanayohusu toba. Nini?
Toba.
Toba.
Toba ni tendo endelevu, ni gikorwa kigenda gikomeje gikomeje gikomeje. Si tendo ambalo mtu anafanya siku amehubiriwa na kuamini na kubatizwa. Hapana. Ingekuwa ni hiyo siku tu, sisi tuliobatizwa hapo zamani, hapo mbeleni, tusingekuwa tunaanguka katika dhambi. Mnanipata vizuri? Kwa nini shemasi Mtume kama mimi, mshiriki wa kanisa wa miaka mingi, anaanguka katika dhambi ikiwa toba yake iliishia wakati aliamini. Tuko pamoja?
Kabisa.
Watu wengi sana wanapoanguka katika dhambi wakiwa Wakristo, aibu inawapata. Tuko pamoja? Wanashindwa kutubu, wengine wanarudi nyuma kabisa, jumla wanaenda kabisa. Sababu najiuliza, mimi mshiriki wa miaka 10 nimefanya hii dhambi, sasa nitasimamaje tena mbele za watu wangu washiriki? Hata huyu mama akikumbuka kwamba labda kosa yake imejulikana na hawa, akisikia Terasa anafunga mlango, Terasa anabisha, hakuna mtu, anafikiri mtu hayuko, kumbe ni kuhofia kuonana na mshiriki mwenzio sababu ya dhambi yako. Lakini niwaambie, mtu ambaye aliishi duniani miaka takriban 33 wala hakufanya kosa ni Yesu Kristo mwenyewe. Yesu Kristo mwenyewe.
Mwenyewe.
Hakuna mtu mwingine ambaye anashuhudiwa duniani kwamba aliishi bila kutenda nini? Dhambi. Ndio maana watu wa Mungu, mbinguni hukumu ya upelelezi ilianza na inaendelea. Tunasoma kwamba mbinguni kuna vitabu vya aina ngapi? Tatu, ambavyo majina yetu yanaandikwa humo. Kwa sababu sisi asili ya binadamu ni dhambi, nitaanzia kitabu cha aina ya kwanza, ni kitabu cha mauti ama kitabu cha dhambi. Camalade na dhambi yake na matokeo yake ya mauti. Tuko pamoja? Iko huko. Pili ni kitabu cha ukumbusho ambacho kinaandikwa ndani majina yetu na matendo yetu mazuri ya haki tuliyotenda hapa duniani, nayo hayapotei. Tuko pamoja? Camalade na msaada aliyopeana kwa mkimbizi na msaada aliyofanyia mgonjwa, chakula alichompa mwenye njaa, nguo aliyomvika aliye uchi. Tuko pamoja? Hizo nazo ziko huko. Cha tatu ni kitabu cha uzima ambacho wanaoandikwa ndani ni wale tu waliojitoa kwa ajili ya kuokoa roho za watu. Tuko pamoja? Hivi vitabu kimoja tu ndicho kinajitegemea, ni kitabu cha dhambi. Tuko pamoja? Hicho kinajitegemea, kina majina na matendo mabaya na mauti. Lakini vitabu viwili, kitabu cha ukumbusho na kitabu cha uzima, vinategemeana. Tuko pamoja pale? Haiwezekani uwe na nafasi katika kitabu cha mauti pasipo kufutwa kwa dhambi zako upatikane katika kitabu cha uzima. Haiwezekani, sababu mbinguni hakutaenda dhambi. Vile vitabu vitatu kusudi vile viwili vinavyotegemeana ubaki jina lako na matendo yako na uzima wa milele vionekane bila dosari, ni kwamba umeishi maisha ya toba. Ni kwamba umeishi maisha ya toba.
ya toba.
Ndiyo maana hili neno limezingatiwa. Yohana mwanzilishi akawahubiri watu tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu naye akafuata, tubuni. Hata mitume wa Yesu katika kitabu cha Matendo ya Mitume, wanafunzi wa Yesu, Matendo ya Mitume sura yake ya 3 mstari wa 19.
3:19 panasema, tubuni basi murejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana.
Tubuni basi. Rudia hiyo neno.
Murejee
Kutubu na kurejea,
ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa.
Oh. Tumeahidiwa kwamba kutakuwa na nyakati za kuburudishwa ambazo ndizo nyakati maandiko yanatuambia kwamba ni wakati wa mvua ya masika. Igihe cy'imvura yitu cyo gihe cyo kuburudishwa, igihe cyo guhemburwa, igihe cyo gusubizwamo imbaraga, wakati wa kurudishiwa nguvu, wakati kuburudika.
Itu.
Yaani ni wakati utajihisi ndani nguvu za kushinda dhambi, nguvu za kushinda ulimwengu, nguvu za kumshinda ibilisi. Yaani tutajisikia ndani nguvu ambazo si zetu, tutakuwa tumepewa kutoka wapi? Mbinguni. Lakini hizo nguvu zitakuja tukisha kuwa na toba kamili.
Kamili.
Dhambi zetu zikisha samehe, sasa zitasamehewa aje? Hiki kitabu cha Pambano Kuu, chapter yake inayosema judgment ama hukumu, kwa Kiswahili wanasema ni
Hukumu ya upelelezi.
hukumu ya upelelezi, lakini kichwa cha somo hili waliandika kukabili kumbukumbu ya maisha. Kukabili, yani kukabiliana na kumbukumbu za maisha ye.
Yetu.
Ni wakati hiki kichwa cha somo hii chapter ya 28.
Chapter ya 28.
Facing the lives code.
Yaani mimi nilitafakari hichi kichwa cha somo, namna tutakabiliana na historia ya maisha tuliyo yapitia.
Record. Memories.
Mbinguni wanachukua matendo yako, maneno yako, mawazo yako uliyoyapitia, wanakuja kuyaangalia, wanayaweka mbele yako yani katika akili zako, yani matendo yako mabaya huwa yanarudia. Mbinguni wanayajadili. Tuko pamoja? Wanayajadili, kisha unakumbushwa namna ulizini.
Wanajadili.
Namna ulizini unakumbushwa kusudi uliangalie uone namna limekuchafua, namna limekuharibu, namna limekutenga na Mungu, kusudi ukubali ulitubu, uliunga.
Ulizini. Uliungama.
Unakumbushwa namna ulidanganya, namna hizo huwa zinakuja zikirudia ndani ya mawazo yako, ndani ya moyo wako, ndani ya akili zako. Mbinguni nao bado wanazifanyia uchungu. Lakini hili nalo nilifanya. Mungu, wakati unaenda faragani unaomba, unapiga magoti unaomba, unamwomba Mungu akusamehe. Sasa wakati huo ndipo mbinguni nao wanasema, oh, kwa unyenyekevu wa moyo, mtoto wangu. Hilo neno linapofika mbinguni kwa unyenyekevu, kama vile Adamu alifanya maisha yake ya unyenyekevu, maisha yake ya huzuni, maisha yake ya toba.
Alifanya.
Ni dhambi uliyoifanya hapo mbeleni, ni miaka miwili imepita, lakini bado inarudi kwa kumbukumbu za akili Zako. Mungu hawezi kukuhukumu hukumu ya kifo kabla hajaleta yale mawazo, yale matendo ukabiliane nayo leo. Si leo umefanya hilo, ulilifanya juzi, mwaka jana, mwaka juzi, lakini linarudi kwa kumbukumbu za akili zako. Linapokurudia kwa kumbukumbu zako ni ili kwamba ujue kwamba bado hilo lingali linakusonda kidole. Kitabu kinasema hivi, ukurasa wa 402 kwa Kiswahili, lakini kwa Kizungu ni 486. Kitabu kinasema hivi. Ni paragrafu ya pili katikati hapo. Katika wakati ulioamriwa kwa ajili ya hukumu, mwisho wa siku 2300 katika mwaka wa 1844, kazi ya upelelezi ya kufuta dhambi ilianza. Kazi ya upelelezi ya kufuta dhambi
Ilianza.
ilianza. Wote ambao daima wao wenyewe hulichukua jina la Kristo ni lazima wapite katika uchunguzi wake makini. Wote walio hai pamoja na waliokufa watahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Msikie neno hili lililo hapa chini. Dhambi ambazo hazikutubiwa na kuachwa hazitasamehewa na kufutwa kutoka katika vitabu vya kumbukumbu, bali zitaendelea kusimama ili kumshuhudia mwenye dhambi katika siku ya Mungu. Ndiyo maana hiyo kichwa cha somo kinasema kukabili kumbukumbu ya maisha. Utakabiliana na hizo kumbukumbu za maisha yako. Ili dhambi zako zisamehewe mbinguni na kufutwa mbinguni, itategemea na vile ulizitubu na kuziungama kwa huzuni na kwa unyenyekevu. Tuko pamoja pale? Lakini shida kwamba dhambi hupendeza. Dhambi zinapendeza nafsi ya mwanadamu, zinampendeza. Ndiyo maana ikiwa mnaona mtu anakubali kutoa pesa nyingi kwa ushanga ambao ataweka hapa shingoni. Si mnaonaga ushanga wanaovaa hapa shingoni?
Cheni ama?
Sheni. Au kwa mkono au kwa mguu. Inapendeza sana watu kutoboa masikio yao. Kwani wanapotobolewa hawaumiagi? Sijui ni
Basi wanaumia.
Wasichana, ninawauliza, sijui kama mmeongea na watu waliotobolewa masikio. Wanapotobolewa hawaumii.
Wanaumia lakini wanavumilia.
Wanapendeza.
Bora
Imagine. Wengine wanatobolewa pua. Imagine. Hata mimi naogopa wanaponidunga sindano nikiwa mgonjwa. Wakati mwingine nilimwambia daktari, mimi sitobolewagi. Akaniuliza kwa nini? Eti nikitobolewa na fura mwili wote. Akaniuliza ni kila aina ya dawa. Nikasema ndio. Sababu nilihofia nini? Lakini mwingine anatobolewa sikio, anatobolewa pua, sijui wengine wametobolewa kitovu.
Mpaka kitovu.
Imagine.
Na ulimi.
Na ulimi. Unakuta mwili wake wote umetobolewa.
Umetobolewa.
Oh. Sijui nimeona wengine wanachorwa. Mnafikiri wanapochorwa hakuna maumivu? Kiasi cha ngozi ndani ndani, mahali ambapo hata ukisugua hiyo rangi haiwezi toka. Huyo mtu hata akitubu mara 100, hiyo rangi itakaa kwa mwili wake mpaka mwisho wa maisha. Akitu Wengine wanapoona washiriki wetu ambao wengine wana tundu kwenye masikio, nani washiriki wenu huwa wanatoboa masikio? Tunasema hapana, walitobolewa kitambo, wamebatizwa wakiwa masikio yametoboka. Sasa zile tundu hata ukibatizwa zitatoka?
Sitatoka.
Ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Lakini toba kamili ni ya moyo. Tuko pamoja? Ndiyo maana yeye Yoeli alisema ya kwamba yani tutese mioyo yetu, tubadilishe mioyo, sio miili, sio hatutatesa miili, sababu miili kuna dalili na ishara ambazo hazitatoka. Hazitatoka. Kwa hivi kitabu kinasema dhambi ambazo hazikutubiwa na kuachwa hazitasamehewa na kufutwa kutoka katika vitabu vya kumbukumbu, bali zitaendelea kusimama ili kumshuhudia mwenye dhambi katika siku ya Mungu. Anaweza kuwa ametenda matendo yake maovu katika nuru ya mchana au katika giza la usiku, lakini zilikuwa wazi na dhahiri mbele yake ambaye tunamtendea. Yaani malaika wa Mungu walishuhudia kila dhambi na kuiandika katika kumbukumbu zisizokosewa. Dhambi inaweza kusitiriwa, kukanushwa na kufichwa kwa baba, kwa mama, kwa mke, kwa watoto na marafiki au kwa mtu yeyote, lakini hatia ya mtendaji wake inaweza kuhifadhi kwa upendo mkubwa tuhuma ndogo kabisa ya kosa, lakini inawekwa wazi mbele ya wapelelezi wa mbinguni. Giza la giza totoro la usiku, usiri wa hila zote na udanganyifu hazitoshi kufunika hata wazo moja kutoka kwenye maarifa ya Mungu. Mungu ana taarifa halisi za kila tendo ovu na kila mpango potofu. Yeye hadanganywi na mwonekano wa uchaji wa Mungu. Yeye hafanyi kosa lolote katika upimaji wake wa tabia. Watu wanaweza kudanganywa na wale ambao wameoza ndani ya moyo, lakini Mungu hupenya ndani ya moyo na kuona hila zote na husoma maisha ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Utamficha wapi? Usimfiche, sababu hafichwi. Mwambie dhambi zako zote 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 kwa unyenyekevu wa moyo. Hiyo ndiyo tunajifunza kuishi maisha ya toba. Kuna watu wawili ambao nitazungumzia na kisha tufikie hitimisho. Nitazungumzia Daudi ambaye alikuwa ni mfalme mzuri, mwenye rehema, mvumilivu, shujaa kabisa, alikuwa hodari, alimpendeza Mungu. Lakini shetani akamnyemelea, akamfanya asijali jukumu lake. Alikuwa mfalme na mfalme alikuwa ndiye jemadari wa vita, akabaki nyumbani wakati majeshi yake yanaenda vitani. Mchana peupe kama saa hii, akamwona mama naingia bafuni, ambaye hakuwa kwenye boma lake, alikuwa nje ya boma la kifalme. Mfalme akamuitisha, akamshawishi, akazini naye, huku mume wa mke yuko vita.
Yuko vitani.
Mke akachukua mimba.
Mume wake hayupo. Akamtaarifu mfalme. Mfalme akajiuliza, nitafanyaje? Sikuenda vitani na nimefanya dhambi. Moyo wake ulimshitaki, ulimhukumu. Sema sasa, kwa kuwa mimba bado ni changa, nitaitisha mumeo aje nyumbani. Hiyo ilikuwa ni nia ya kwanza ya kuficha dhambi. Mume akaja akasema, mimi siendi nyumbani, nakuja kwako, umeniitisha wewe mfalme, mimi siendi kwangu nyumbani. Mfalme akasema, ninakuruhusu uende nyumbani. Yeye akalala pamoja na walinda boma wa mfalme. Mfalme akafanya jambo baya, akamupa kileo ambacho naye alijua kwamba hakifai, akamulewesha. Mfalme ambaye alikuwa anampenda Mungu na Mungu anampenda, lakini dhambi yake akataka aifiche kupitia njia
Nyingine.
Ya uongo.
ya uongo. Akamulevya askari mwaminifu. Unafikiri alileta kileo hivi hivi eti kunywa? Kwanza alichanganya na kile kinywaji ambacho askari alikuwa anapenda kukitumia, akaweka ile dawa za kulevya sudi achangamke. Kwa sababu nia yake ni ya uaminifu, alikwenda na ulevi wake akalala kwenye lango la mfalme na ulevi wake. Tuko pamoja? Alipoona siku za kibali cha mwanajeshi mwaminifu zimeisha na mwanajeshi anahitaji arudi kazini na amekosa la kumwambia. Kwani alimwambia nini? Kumwambia eti nenda nyumbani? Hii. Kwani alikuwa amemwitia nini? Akasema sasa narudi vitani bwana wangu. Haya. Akajiuliza sasa nifanye nini? Mwanamke akisha kuwa mjane anaweza kaolewa na mume mwingine.
Mwingine.
Unaona vile huyu mfalme anaanza mahesabu. Hebu huyu mume nimweke kwa mtego akauliwe huko, ndipo huyu mwanamke atakuwa amefunguliwa.
Ndio.
Amefunguliwa. Mungu anamtazama tu. Lakini watu wanajiuliza, kwani Daudi alikuwa anaomba? Ilikuwaje kipindi kile?
Ni kama aliacha kuomba.
Kweli kipindi kile si kipindi kifupi. Mnafikiri kwa ni mwezi mmoja?
Hapana.
Kama miezi miwili, mitatu, nne. Mtu tena yule ambaye ni muongozi wa taifa.
Okay.
Wa taifa. Kafika wakati akaandika barua ya kumuua mwanajeshi shujaa tena mwaminifu. Akamwandikia jemadari aliyeko vitani, wewe mtakapokabiliana na maadui, Uria mumupeleke mahali palipo na maadui wengi, tena mumwachie peke yake, wamzingire wamuue. Jemadari kafanya hivyo. Mwanajeshi mwaminifu
Akafa.
Huyu mume akachukua mke mjane ambaye amesaliti mume wake. Hebu niwaulize, ukiwa mke unayependa mume, mama nani?
Omega.
Mama Omega. Kama unajua kuwa Camalade ndiye amesaliti baba Omega, unaweza kupanda naye kitanda kimoja kweli? Huyu mwanamke hakujua. Angelijua, we Daudi angepata cha mtema kuni. Lakini Mungu akatazama tu, akamtuma nabii wake Nathan. Mungu akamtuma, nenda akamwambia huyu mfalme kwamba hana amani. Hana nini? Hana amani.
Alienda kamwambia, unajua katika nchi yako kuna tajiri ambaye ana kondoo 100. Jirani yake ni maskini ana kondoo mmoja. Wakati tajiri wa kondoo 100 alipoona mgeni, kumkaribisha tu, akaenda akachinja kondoo mmoja wa huyu maskini. Unasemaje kuhusu huyo tajiri? Daudi akasema anastahili kufa.
Wow.
Hauna hukumu nyingine? Hawezi angalau kumfunga miezi 3, angalau miezi 5. Kama hapana, hapana.
Hiyo ni kifo kabisa.
Ni kifo tu. Nathani akasema huyo tajiri wewe.
Ni wewe.
Una mabibi wangapi? Uria alikuwa na bibi wangapi? Katika nchi yako kuna wasichana wangapi? Ungetaka kujiongezea, si ungeoa hata mabibi 1000? Kwa kuwa umefanya hilo utakufa. Nawaambia hakika Daudi hakufanya kama Sauli alivyofanya. Maana Sauli alipoambiwa kosa lake
Yeye alijitetea.
alijitetea. Wakati hukumu inakuja kwamba wewe si mfalme tena, wewe Sauli, wewe si mfalme tena, alimrukia nabii akachana nguo yake. Si ndivyo Biblia inasema? Akachana nguo ya nabii.
Ya nabii.
Ye Daudi hakufanya. Alinyenyekea akasema, Mungu, Mungu, Mungu kweli. Sasa hii ndio saa. Maana nilikosa mahali nitaponea dhambi yangu. Sasa ninafika mahali nitaponea. Nitapona ni hapa hapa. Niondolee damu ya mwanadamu. Niondolee damu ya mwanadamu.
Mwanadamu.
Maana nimekosa. Amevunja amri ya 7 usizini, kavunja amri ya 6 usiue. Tuko pamoja? Amevunja amri ya 10 usitamani. Yaani amri zote alikuwa amezivunja vunja zote. Nathan akasema basi shauri yako wewe na Mungu, mimi nimetumwa, basi kwisha. Daudi akaomba msamaha, akatubu, akasamehe. Akasamehe, ataenda mbinguni kabisa.
Kasamehe.
Lakini matokeo ya dhambi zake hapa duniani, uzinzi ulimwandama. Tuko pamoja?
Ndio.
Amnoni kijana wake akamubaka Tamari msichana wake. Kaka na dada imagine kwa nyumba moja.
Mwanadamu.
Absalomu kijana wake akasema, si Amnoni amembaka dada yangu huyu Tamari, ataona cha mtema kuni, akamchinja.
Taona.
Mauaji nyumba.
Mauaji nyumbani akaingia.
Tuko pamoja pale? Hey. Sulemani aliyezaliwa baada ya mtoto haramu aliyekufa, sababu huyu mama ndiye alimzaa Sulemani. Yeye ndiye mtu wa kwanza duniani aliyeoa mabibi wengi.
Suleimani mama yake alikuwa Batsheba.
Ya.
Oh.
Kwa nyumba ya Daudi kijana wake akaoa mabibi bibi 700, 800, 900, 1000. Ni jambo la ajabu. Hatujawahi kusoma kwa Biblia mtu mwingine aliyeoa mabibi kama Sulemani. Haikutosha, haikutosha. Absalomu huyo huyo akaenda kalala na mke wa baba yake.
Kisa sijakifikia.
Mke wa baba yake, mama yake mdogo. Sulemani akaenda na Absalomu akaenda kalala naye mchana peupe kwa nyumba ya Daudi.
Nyina wabo. Mukazi.
Nyina wa
Mkasa.
Mukazi.
mkazi. Nyumba hiyo hiyo. Kwani mnafikiri ukisikia eti msichana wako amebakwa na kaka yake kijana wako, utasikia ni raha? Kwa Ngo abana bawe umuhungu n'umukobwa basambanye, umuhungu yabatse umukobwa wawe kubako na kaka yao. Kwani ni jambo kidogo? Sio jambo dogo, sio jambo dogo. Kusikia eti mama yako kaka yako ameenda kukitanda cha mama yako. Hayo mambo yakawa chukizo kwa Daudi, yakawa yanamsonga, yanamsonga, yanamdhoofisha. Yaani kila kitendo kilichofanyika kwa nyumba yake kilimregeza. Buri gikorwa cyose cyakorwaga cyamucaga intege, ikawa kukabili kumbukumbu za maisha. Kukabili kumbukumbu za nini? Aliyoyafanya yanakuwa yanamrudia, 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 yani yanamchoma, yanamchoma, yanamchoma. Ndiyo hali ya Daudi. Ni kwamba unaweza kutubu dhambi ulizozifanya, ndiyo, lakini matokeo yake huwa yanarudia, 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 yanarudia. Mtu aliyeua mtu mwingine, wao wanasema usicheze na huyu ni muuaji, hata kama alitubu, hata kama huyu ni aliwahi kuua mtu huyu. Usicheze na huyu ni mwizi wa simu.
Ataiba na
Hata kama alitubu haibaki tena, lakini
bado
amekuja kwako kwa simu, uangalia vizuri, Asikuibie.
Asikuibie.
Msichana aliyebeba mimba akazaa mtoto, kila wakati eti yule mtoto wako baba yake ni nani? Hajulikani, hajulikani.
Hajulikani.
Nina dada yangu aliyezaa watoto wawili ambao baba wao ni wawili tofauti. Mmoja huwa anakuja namwambia mama yake, utanipeleka kwa baba, la sivyo utaniambia nilizaliwa kwa mti. Naye hataki kumuonesha baba yake sababu sijui ni nini, ni aibu, lakini kila mara huwa ni donda ndugu katika maisha. Katika maisha. Baba aliyetwika mimba haramu pengine nje, wakati wote anapomwona yule mtoto anafikiri labda anakuja kwa nyumba, mke wangu atajua kwamba huyu ni wangu. Uoga unampata wakati wote, unampata wakati wote. Kuna baba mmoja ambaye alizini akatwika mimba huko, lakini alikuwa mmoja wa viongozi wa kanisa, haikujulikana. Dada huyo alikuwa msimbi, ameachana na mume wake kitambo, akaishi kwa kaka zake. Walipobeba mimba, kaka zake wakamuuliza, kwani hii mimba amepata wapi? Akanyamaza. Aha, sawa. Akamzaa mtoto mvulana. Kanyonyesha. Alipofika umri huu, kaka zake wakamwambia, unajua huyu mtoto lazima apeleke kwa baba yake, la sivyo hatutakushughulikia tena. Naye alikuwa anamwambia huyo baba, lakini unajua kwamba sina amani nyumbani. Baba anamwambia, chukua pesa tafadhali, uweke siri. Na huyu baba bado yuko kanisa, anaendelea na shughuli za kanisa. Ilipofika siku sasa, nimekosa amani, sina mahali pa kuishi, tafadhali mtoto wako huyo na mimi naenda kwa kaka zangu. We, iwe ni familia ya huyo baba, iwe ni kanisa, zilianzishwa kelele. Familia kelele, kanisa. Huyu kumbe alikuwa kiongozi na huku ni mzinifu, ni mkorofi. Hapo ndipo alipata karipio, huku mtoto anakaa miaka 3. Imagine mtu kutenda dhambi anaendelea Na shughuli za kanisa, ni mhubiri, ni mhudumu, mimba iko huko, mtoto yuko huko. Haya mambo mnafikiri Mungu atayavumilia? Hawezi. Hawezi. Unakuwa na mtoto haramu, amezaliwa, ananyonya, ameachishwa maziwa, ukiwa bado wewe hauoni shida. Dhambi ambayo haikutubiwa wala kuachwa itabaki ikiwa shahidi mpaka utakaposimama mbele za Mungu na kuambiwa nenda motoni. Kuambiwa nenda wapi?
Motoni.
Tunapaswa kutubu, tuishi maisha ya toba, ili wakati utakapofika dhambi yako isiwe shahidi wa kukuzuia usiingie mbinguni. Maombi ya dhati yasiyo na toba hayana majibu sahihi, hayana majibu kamili. Maombi ya dhati yanapaswa kuongozana na nini?
Toba.
Na toba. Mtu wa mwisho ambaye ninataka kuzungumzia anaitwa Petro. Petro alitembea na Yesu miaka 3.5. Tuko pamoja? Lakini nitaongea kuhusu kumkana Yesu kwake. Alimkana Yesu mara tatu. Katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, lakini tunajifunza somo linasema maisha ya nini?
Toba.
Ya toba. Kumbukumbu, kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote kinachoeleza namna Yesu chapter ya 75 nayosema mbele ya Anas na mahakama kwa Kayafa. Hapa tunasoma ukurasa wa 536. Baada ya kumwacha Bwana wao peke yake kule bustanini, wawili kati ya wanafunzi wake walikuwa wameamua kulifuata kwa mbali lile kundi lilokuwa limemchukua Yesu. Wanafunzi hawa walikuwa ni Petro na Yohana. Miongoni mwa wanafunzi 11, yaani 12, mmoja ni msaliti, hiyo ni Judas. 11 waliobaki, wawili walifuata lile kundi lililomchukua Yesu, wengine wakatawanyika. Hao wawili ni Petro na Yohana. Makuhani walimtambua Yohana kama mwanafunzi wa Yesu aliyejulikana sana, nao walimpeleka ukumbini. Sikiliza kwa nini. Wakati Yohana walimuona, walijua ni mwanafunzi kweli kweli wa Yesu.
Wa Yesu.
Hawa makuhani wakasema, ingia na wewe, ingia. Lakini kwa nini walimuingiza? Ilikuwa ni upendo? Hapana. Kitabu kinasema walitumaini kwamba kwa kushuhudia manyanyaso ambayo kiongozi wake angefanyiwa, angeachana na wazo kwamba yule alikuwa mwana wa Mungu. Mnasikia kikwazo walichomtega? Waliweka kwazo mbele yake, wakasema hebu tumpeleke akae hapo karibu na yeye, namna tutavuruta mashavu yake, namna tutakokota masikio, namna tutakokota mbele zake, namna tutampiga mateke. Atakapoona namna tunamnyanyasa,
Atamkana.
atasema kumbe huyu si mwana wa Mungu. Angekuwa mwana wa Mungu angejitoa hapo. Ndivyo walifikia.
Anasema Yohana alimtetea Petro na kupata kibali cha yeye pia kuingia mule. Mule ukumbini moto ulikuwa umewashwa, maana ilikuwa saa ya baridi sana ya usiku, kabla tu ya mapambazuko. Kundi lilikusanyika pale penye moto, na Petro kwa kujiamini bila kujali aliungana nao. Hakutaka kutambuliwa kama mwanafunzi wa Yesu. Kwa kuchanganyikana na kundi lile bila kuchukua tahadhari, alitumaini kuchukuliwa kama mmoja wa wale waliokuwa wamemleta Yesu ukumbini. Lakini pindi mwanga ulipomulika usoni pa Petro, mwanamke aliyekuwa anangoja mlangoni alimtazama. Alikuwa amegundua kwamba aliingia pamoja na Yohana. Alitambua mwonekano wa huzuni usoni mwake na alifikiri kwamba atakuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Yule mwanamke alikuwa mmoja wa watumishi katika nyumba ya Kayafa na alikuwa na hamu ya kujua. Alimwambia Petro, wewe nawe je, hu mwanafunzi mmojawapo wa mtu huyu? Petro alishtushwa na kuchanganyikiwa. Macho ya watu wale waliokuwa pale yalimtazama. Alijifanya kama hakuelewa alichosema yule mwanamke, lakini mwanamke yule aling'ang'aniza na kuwaambia wale waliokuwa pembeni yake kwamba huyu mtu alikuwa pamoja na Yesu. Petro alihisi kulazimishwa kujibu na akasema kwa hasira, mwanamke, simjui. Hii ilikuwa ni mara ya kwanza kwake kukana, na mara jogoo aliwika. Yeye Petro, uone aibu kuhusu Bwana wako, bado kidogo umkane Bwana wako. Mwanafunzi Yohana alipoingia katika ukumbi wa hukumu hakujaribu kuficha ukweli kwamba alikuwa mfuasi wa Yesu. Hakujichanganya na kundi lile baya lililokuwa linamshutumu Bwana wake. Hakuulizwa, maana hakutaka kujipa tabia isiyo yake na kujiweka katika hatari ya kutiliwa shaka. Alitafuta kona iliyo salama ya kupumzikia isiyoonekana sana kwa lile kundi la fujo, lakini karibu na Yesu kwa kadri ilivyowezekana kwake. Hapa aliweza kuona na kusikia yote yaliyofanyika katika mashtaka ya Bwana wake. Mnasikia? Petro yeye alitaka kujifanya kama hana uhusiano na Yesu, lakini akawa katika mchanganyiko wa hao watu.
Na Yesu.
Wale nao wakimtazama, lakini mbona uso wa huyu haufanani na nyuso zetu? Wao walikuwa wanafurahia kwamba ameshikwa adui yao, yeye ana huzuni kwamba bwana wake ameshikwa. Kwani hao nyuso zao zingefanana?
Hapana.
Zisingefanana.
Haiwezekani.
Petro kwa kujiamini bila kujali aliungana nao. Hakutaka kutambuliwa kama mwanafunzi wa Yesu kwa kuchanganyikana na kundi lile bila kuchukua tahadhari. Hapo ng'ambo Petro hakutaka kwamba tabia yake halisi ijulikane. Kwa kutaka kuonekana tofauti na ilivyo na alivyo, alikuwa amejiweka katika uwanja wa adui na alikuja kuwa mawindo rahisi wa majaribu. Ikiwa angekuwa ameitwa kupigana kwa ajili ya Bwana wake, angeweza kuwa askari mwenye ujasiri, lakini kidole cha kumbaini kilipoelekezwa kwake, alijithibitisha kuwa mwoga. Wengi ambao hawaogopi kupigana vita moja kwa moja kwa ajili ya Bwana wanasukumwa na mabezo ya kuikana imani yao kwa kushikamana na wale ambao wanapaswa kuwaepuka, wanajiweka katika njia ya majaribu.
Hili mlisikia? Mama, wewe ni mwenye imani, lakini kuna wamama wengine ambao mnajumuika pamoja katika kazi zenu za kawaida. Si tunaombea kazi zetu za kawaida, lakini kuna namna wale washirika wenzako wa kazi hapo nje wanaweza kushawishi ukaanguka katika mtego. Ni kweli ama si kweli? Hey. Hapo barabarani kuna washawishi. Tena washawishi wa kwanza ni marafiki zenu, si maadui. Adui mtaongea wapi? Mtakutania wapi? Petro, maandiko yanasema alijifanya jinsi isivyo, akajiweka katika hatari ya kushawishiwa, na neno la Mungu linaonyesha wazi ya kwamba alikuwa mkanaji aliyemkana Kristo. Isipokuwa amepata bahati ya kutubu, dhambi yake haikuwa tofauti na ya Yuda. Sijui kama mnaipata vizuri. Isipokuwa bahati yake tu ni kutubu, lakini dhambi yake haikuwa tofauti na ya Yuda. Tumalizia hapa ambapo Yesu akawatuma wanawake kumwambia Petro kwamba watamuona Yesu Galilaya baada ya kufufuka kwake. Kwa nini neno hili nasema hivi? Ukurasa wa 601 kitabu hiki cha Tumaini la Vizazi Vyote. Malaika walikuwa wamesema kwamba enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya, huko mtamuona kama alivyowaambia. Malaika hawa walikuwa wamekuwa na Kristo kama malaika walinzi katika maisha yake yote ya duniani. Oh, kumbe hawa malaika ndio walimlinda tangu azaliwe mpaka siku ya kufa. Hao ndio walituma hawa wanawake kwamba enendeni mkawaambie wanafunzi wake na Petro. Kwa nini? Kwani Petro hakuwa mwanafunzi? Kwa nini wanasema wanafunzi wake na Petro? Sikilizeni jambo hili. Walikuwa wameshuhudia kushtakiwa na kusulubiwa kwake. Walikuwa wamesikia maneno yake kwa wanafunzi wake. Hili lilionyeshwa na ujumbe wao kwenda kwa wanafunzi wale, na ujumbe ule ulipaswa kuwashawishi wao kwamba ni wa kweli. Maneno kama yale yangetoka tu kwa wajumbe wa Bwana wao aliyefufuka. Mkawaambie wanafunzi wake na Petro. Ndivyo walivyosema wale malaika. Tangu Kristo alipokufa, Petro alikuwa ameinama chini kwa kujisikia hatia. Siku tatu tangu Yesu alipokufa mpaka Yesu alipofufuka, Petro alikuwa ameinamisha kichwa, anafikiria hatia
yake.
Yiyumva mwichache kimuremereye kimuremereye iminsi. Petro anainama. Wengine wanatazama huku na huku, labda Wayahudi watakuja kutuvamia. Petro yeye hajali mambo ya Wayahudi kuja kuwavamia. Anajali nini? Dhambi yake, hatia yake, kosa la. Lakini kwa nini sisi hatuogope makosa yetu? Yaani hatia, tafakari hayatuogopeshi kamwe. Alikuwa kijali kosa lake akiwa ameinamisha kichwa, alafu anasema kumkana Bwana kwa aibu vile na kitendo cha Mwokozi kumtazama kwa upendo na maumivu vilidumu kuwepo mbele yake. Yeye alikuwa ameumia sana zaidi ya wanafunzi wote. Uhakika unatolewa kwake kwamba toba yake imekubaliwa na msamaha umetolewa kwake, ametajwa kwa jina.
Huu ndio uthibitisho, nicho gihamya. Muwaambie wanafunzi wake na nani? Na Petro. Kusudi Petro naye kumbe na mimi bado ningali nakumbukwa. Angalia ujasiri wa Yohana tangu kushikwa kwa Yesu mpaka kusulubiwa kwake na kuzikwa kwake, akarudi na wale wamama wanyonge wazoofu wamezoofika, akarudi nao nyumbani. Lakini hakuwahi kufanya kosa la kumkana nani? Yesu. Lile kosa alilofanya Petro likamfanya anungunike, ahuzunike, lakini malaika walikuwa wanamtazama kwamba mahali alipo na huzuni yake ya dhambi zake.
Kwa mbali.
Wakasema, mwende mkawaambie wanafunzi wa Yesu na Petro kwamba Galilaya watamuona Bwana wa.
Mm.
Oh, Petro naye akajisikia na nguvu na kanguvu na kanguvu. Ndio maana mlisikia kwamba Petro na Yohana ndio walikimbia kaburini kwenda kuangalia kwamba ni kweli.
Ni kweli.
Hey, alikimbia sababu nguvu zilikuwa zimemrudia.
Mm.
Hey, alikuwa na ujasiri wa kwenda kuangalia kwamba Bwana wake amefufuka. Na kwa kweli akakuta amefufuka. Walipofika Galilaya wakamuona Bwana wa Bwana Yesu
Ah.
Mm.
asifiwe.
Amina.
Amina.
Nasi tutamuona Bwana wetu ikiwa tutakubali kutubu toba kamili.
Mm.
Maombi yetu yawe ya toba. Ikiwa kuna shida za ulegevu, ikiwa kuna shida, mnajua kwamba kanisa linaweza kuwa na ulegevu, labda akiwa wewe ndiwe mwanzilishi.
Mm.
Kila mtu ajichunguze. Kwani ulegevu wa kanisa letu haiwezekani kuwa mimi ndiye chanzo, eh? Wakati kunahitajika huduma fulani, haiwezekani. Kuna kanisa moja ili nimalizie niwaambie namna niliona kanisa moja, ushuhuda niliouona. Kuna wakati kanisa fulani kulikuwa na mtu ambaye alihitaji asaidiwe, lakini kiwango kikubwa cha pesa. Kisha kanisa wakasema hebu tujitoe. Yule ambaye ni mfanyabiashara anasema mimi nitatoa 1,000. Yule ambaye ni wa biashara ndogo anasema mimi ni 100. Wakatoa, wakaona hawafikii kiwango kilichotakikana. Viongozi wakakaa, wa kanisa wakakaa, wakasema lakini mnajua sisi ndio tumesababisha kanisa letu liwe na kiwango kidogo cha kujitoa. Wakaanza kujitafakari, kujichunguza wenyewe.
Mm.
Hivi kweli mimi daktari nilipashwa kutoa 1,000? Huyo ni mmoja. Mwingine akasema kweli, kulingana na duka yangu mimi ningetoa 500. Wanajichunguza wenyewe, walikuwa na pesa kabisa, ikidhihirika ikionekana, lakini wakakuta wao ndio wamekuwa waanzilishi wa kuleta kanisani udhaifu wa kutoa pesa kidogo.
Mm. Mm.
Walirudi kwa kanisa wakasema, unajua tunapaswa kutoa tena. Tutoe tena sababu ule msaada wetu haukufikia lengo.
Yeah.
Mmoja akasema mimi sasa nilikuwa nimetoa 5,000, 1,000, lakini sasa natoa 15,000. Mwingine mimi natoa 20,000, mwingine anatoa 10,000. Wale waliokuwa wakitoa 100 100 nao wakarudi wakaanza kutoa 3,000. Mnaona? Kumbe kanisa linaweza kuwa na udhaifu.
Mm.
Mtu akijichunguza nakuta yeye ndiye ameleta udhaifu kanisani. Sababu mimi nina macho mawili, lakini macho yenu wote mnanitazama. Kwani natazama na macho mawili?
Mm.
Lakini mimi natazama nikitumia macho mangapi?
Mawili.
Ninatazama na macho
Mengi.
Mengi.
mengi. Ndivyo ilivyo kanisani. Usifikiri namna ulivyo na macho mawili ndivyo macho ya watu wote ni mawili. Wote yanapokutazama ni macho 100.
Si ni kweli? Kwa hivi sasa tujichunguze, tuangalie ni nini chanzo cha udhaifu wa kanisa.
Wa kanisa.
Tujitoe, tutoe mali zetu. Majuzi kwa kikao tuliweza kuona namna watu wa Turkana wana njaa. Na kwa kweli watu ambao hawajafika Turkana, Turkana ni pabaya. Pabaya kabisa. Mnaonaga watu wanono hapa ambao ni wanono, wako na matumbo makubwa, wako na vitambi. Turkana hakunaga watu wa vitambi. Sijaona.
Ndio wanamichezo.
Hakunaga watu wa vitambi Turkana. Watu wa, sababu ni nchi kavu. Nchi kavu. Na miti hakunaga miti mikubwa. Na wanyama hakunaga wanyama wako. Yaani Turkana sijui ni nini. Wanadamu wa hapo ni wembamba, wanyama wa hapo ni wembamba, miti ya hapo ni miembamba. Yaani hakuna kitu kilichoko ambacho ni kinono huko. Sababu ni jangwa.
Mm.
Kwa hivyo watu wa huko wamenyong'onyea kabisa. Zaidi ya hapo ni wakimbizi. Zaidi ya hapo waliowapokea wanawapa sasa chakula ambacho si cha kuwafanya waishi.
Usife usipone.
Usife usipone. Kilo 1.5 ya chakula kwa mwezi. Sisi makanisa ya Kenya tukaamua kwamba tuweze kutoa kile kitakachowasaidia. Tuangalie, je, kilichotolewa kitakuwa zaidi ya hiyo kilo 1.5? Au ni kuangalia jamani. Mungu atusaidie tusiwe chanzo cha udhaifu, tuwe chanzo cha kuleta nguvu na kuhuishwa, tuburudishwe. Tuburudishwe. Tumekuja kuomba ili Mungu atuburudishe. Hebu tuishi maisha ya toba, dhambi zetu zisamehewe, siku zetu za kuburudishwa zipate kuonekana katika jina la Yesu.
Amen.